Ninataka nifundishe kwa ufupi sana, ingawa muda mwingi watu wakifundishwa wanahisi kuboeka, wanahisi kama hawabarikiwi sana.
I would like to teach they feel being feel they are not blessed.
Nataka kuongea kuhusu hatua 7
I want to speak about 7 steps
za kupokea haja za moyo wako.
to receive your petitions.
Hatua 7
7 steps.
zile ukifuata utapokea haja ya moyo wako.
When you follow them, you receive petition of your heart.
7 steps
Hatua 7.
to receiving the desires of your heart.
Pokea matamanio ya moyo wako.
Sema amina.
Say amen.
Wacha nikueleze.
Let me tell you,
Mungu hutumia watu katika njia tofauti.
God uses people in different ways.
Anaweza akanitumia katika neema ya kinabii.
He can use me in prophetic grace.
Au anaweza akanitumia kwa uponyaji, na pia anaweza akanitumia kukufundisha.
Or use me by healing. And also can use me to teach you.
Zaidi ya yote, mafundisho ni muhimu sana, maana inaweka watu katika misingi ya kuelewa Mungu ni nani na kuelewa ni jinsi gani unaweza ukabarikiwa katika imani ya Kristo.
All teaching is very important. Because it puts people in the foundation to understand who is God and to understand in which way you can be blessed. Faith of Christ.
Nyosha mikono, sema ndio.
Raise your hand, say yes.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap for Jesus.
Kwa hiyo ninaweza nikakutabiria na unabii ukakosa kukusaidia kwa sababu haujui jinsi unavyoweza kusaidika kutokana na unabii.
So I prophesy to you, and your prophecy did not help you because you don't know the one to help by prophecy.
Lakini wakati umefundishwa, unakuwa na nafasi ya kuelewa vile unabii unafanya kazi na vile nguvu za Mungu zinafanya kazi.
The moment you have been taught, when you have to understand how prophecy operates and how the power of God operates.
Haleluya.
Amen.
Nyosha mkono, sema nitaelewa.
I will understand.
Haleluya.
Amen.
Hatua ya kwanza,
The first step,
lazima ubebe maono.
you must carry vision.
Catch a vision.
Shika maono.
Lazima ubebe maono ndani yako.
You must catch a vision inside you.
Wakati utaona Mkristo au utaona mtu ambaye ameokoka lakini ana maono, ina maana kwamba yule mtu ana kesho.
The moment you see a Christian, or to see someone that is a born again, that has no vision inside his heart, it means that that person has no tomorrow.
Kwa hiyo kitu ambacho kinakuandaa, kinakutayarisha kwa ajili ya kesho nzuri, kwa ajili ya maisha mazuri, ni mtu ambaye ana maono.
The thing that prepares you, that prepares you for your good tomorrow, for good life, the person that has vision.
Kwa hiyo kama uko kwa ibada hii na unatamani kesho yako iwe imejawa na ushuhuda, ijawe na mambo mazuri, watu waone Mungu ndani yako, watu waone matendo ndani yako, watu waone mkono wa Mungu ndani yako.
So in this service, and you desire your tomorrow full of good things, people to see God inside you, people to see the act inside you, people to see act.
Ni lazima ubebe maono.
You must carry vision.
Nyosha mkono, sema nitabeba maono.
Raise your hands, I'll carry vision.
Sipendi vile mnavyoongea, nasema beba, sema nitabeba maono.
I'll carry vision.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mtu ambaye ako na kesho kubwa ana maono leo.
The one that great tomorrow, vision today.
Mtu ambaye anataka kuwa tajiri kesho, leo ana maono.
You want that to be well tomorrow. Today I have vision.
Mtu ambaye anataka kuajiri watu kazi, lazima awe na maono.
Anyone down to employ one, he must have vision first.
Mtu anataka kuwa mtu mtajiri mkubwa, lazima awe na maono.
Anyone to be great rich, he must have possessed vision.
Mtu anataka kuwa prophet, mtu anataka kuwa nabii, mtu anataka kuwa mwimbaji mkubwa, lazima awe na maono.
Anyone to be a prophet, anyone to be a prophet, anyone to be a great singer, you must have vision.
Maono ndiyo yatakupeleka katika hatima ya maisha yako.
Vision what will drive you in the destiny of your life.
Maono yatakupeleka kwenye ndoto ya maisha yako.
Vision what in the life of your destiny.
Maono yatakupeleka kule watu wengine walishindwa kufika.
Vision what will take you where other people fail to reach.
Oh my God, kuna watu wako hapa, Yesu ataweka maono ndani yao na utafikia mambo ambayo watu wengine walishindwa.
Mungu wangu, people who are here, Jesus put vision inside them and they'll reach what other people have failed.
Kila wengine hawajaweza kufanya, utaweza kufanya kwa sababu ya maono.
What other people fail to do, you're able to do it because of vision.
Pokea maono ndani yako.
Receive vision inside you.
Maono yako yatatengeneza njia kwa ajili ya maisha yako.
Your vision break through away for the sake of your life.
Maono yako yanatengeneza njia kwa ajili ya kazi yako.
Your vision set away for your work.
Yes, unahitaji kuwa na maono.
Yes, you need to have vision.
Maya kani malea, unahitaji kuwa na maono.
Yet you need to have vision.
Maono ndiye barabara, maono ndiye mabawa.
Vision is the road. Vision is the wings.
Maono yanambeba mtu kutoka hatua moja hadi hatua nyingine.
Vision carries someone from one step until to another step.
Maono yanakusaidia kupita katikati ya maadui zako, hata wakikuzuilia, hata wakikupinga, lakini una maono, bado utaendelea, bado utaendelea.
Vision help you to pass at the feet of your enemy. Even if they stop you, even if they resist you, but if you have vision, you can still move forward. You can still move on.
Maana maono ndiyo kesho ya mtu.
Because vision, it is
Nyanyua mikono, sema ninaelewa.
I understand.
Hatua ya pili,
The second step,
lazima ujitenganishe na ulimwengu.
you must separate with the world.
You must disconnect yourself from the world.
Unatakiwa ujitengamanishe na ulimwengu.
Ujitengamanishe na ulimwengu.
You must disconnect yourself with the world.
Kitu kinachoitwa ulimwengu
The thing that known as the world
ni roho.
is the spirit.
Ulimwengu sio dunia tu.
The world is not only world.
Hiyo jina inaitwa ulimwengu au dunia ni roho.
The world known as world or world is the spirit.
Kwa hiyo tunaposema ujitenganishe au you disconnect yourself, kujitenganisha nayo,
The moment we say we separate, to disconnect yourself with it,
ina maana kwamba kwa ulimwengu ndio kuna wale watu wanaitwa destiny killers,
it means that in this world there are people known as wauaji ndoto, hatima,
wauaji wa hatima.
destiny killers.
Wale watu wakijua maono yako, wakijua ndoto ulio nayo, wakijua maombi ambayo umekuwa ukiomba,
Those people when you recognize your vision, when you recognize the vision that you carry, they know when the prayer that you're praying for, what they do is to destroy and to kill your dream.
kitu wanachokifanya ni kumaliza na kuangamiza ndoto yako. Wanahakikisha kwamba
They make sure that you not conquer, you will not prosper, to reach your vision, to reach your dream of your life.
hautaweza kufikia maono yako, kufikia ndoto ya maisha. Kwa hiyo ni lazima ukitaka kutembea katika njia ya mafanikio, maono yako yatimie, lazima usiwe na mahusiano yoyote
It is must to walk in the road of success. Your vision, you must not have any kind of relationship of this world.
na ulimwengu. Wakati Mungu alitaka kubariki Abraham,
When what God wants to bless Abraham,
ilimlazimu Abraham akatengana na Lutu.
he demand Abraham to separate with Lot.
Kuna watu ambao ukitembea na wao hauwezi ukabarikiwa, hata kama unamcha Mungu kiasi gani, hata kama unampenda Mungu kiasi gani, hata kama unampenda unamwamini Mungu kiasi gani.
When the people, when you walk with them, you cannot be blessed. Even if you fear God in which way, even if you love God in which way, even if you trust God in which way, there are people as long uko pamoja na wao, as long you are together, as long you walk with them, you live with them, you pray with them, you do work with them,
Kuna watu as long as uko pamoja na wao, borake unatembea pamoja na wao, unaishi pamoja na wao, unaomba pamoja na wao, unafanya kazi pamoja na wao, kuna mambo Mungu hawezi akakubariki nayo.
there are things that God can never bless with you.
Kuna vitu ambavyo haviwezi vikafanyika mpaka wakati utatenganishwa nao.
There are things that can never be done to you until the moment you are separated with them.
Kwa hiyo leo hii kuna baadhi ya watu fulani ambao itakulazimu uachane nao, ujitengamanishe na wao, ili sauti ya Mungu iongee na wewe.
So today, there are such people that it must force you to separate with them, to disconnect with them, so that the voice of God to speak with you.
Mungu hakuongea na maisha ya Abraham mpaka wakati ambao walitengana na Lutu.
God never spoke to the life of Abraham until the moment that is separated with Lot. The moment he separated with Lot, and Abraham, God told Abraham, raise your eyes.
Walipotengana na Lutu, Mungu akamwambia Abraham, inua macho yako kuanzia mahali umekanyaga mpaka mwisho kwenye unaona, nimekupatia, nimekubariki, watoto wako wamebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa, wanyama wako wamebarikiwa.
The moment your step, at the end that you are saying, I've given unto you, I bless you. Your children are blessed. The work of your hand are blessed. Your animal are blessed.
Hizo baraka hazingeachiliwa wakiwa pamoja na Lutu.
Those blessings are not released along with Lot.
Kuna baadhi ya watu ambao ndio wamekuzuilia usifikie kwenye hatima yako.
There are certain people that resisting you to not reach your destiny.
Kuna baadhi ya watu wameua maisha yako, wamefunga kesho yako, wamefunga maisha yako.
There are people that kill your life. They have bound your tomorrow, bound your life.
Leo wachana nao, leo tengana nao, leo tengamana na wao.
Today, leave them. Today, disconnect from them. Today, disconnect from them.
Ayogeri mishamare, ukitaka kufikia kwenye hatima yako,
Unanisikiliza? When you want to reach to your destiny,
tembea na watu walio na maono ulio nayo.
walk with the people who have vision the same vision.
Tembea na watu ambao wanaenda kule unaenda.
Walk with the people, go where you're going.
Mtu ambaye anaenda Dar es Salaam kutoka Arusha na mwingine anaenda Mwanza, sioni kama wanaweza wakaenda pamoja.
When one that goes from Dar es Salaam to Arusha, from Arusha to Arusha, and one go to Mwanza, I don't think if they'll go together.
Hata kama mimi ni mgeni, naona kama kuna utofauti mkubwa.
Even if there is great, the one goes to Mwanza, another one go to Dar es Salaam.
Mtu ambaye anaenda Mwanza na mwingine anaenda Dar es Salaam, nafikiri wale watu hawawezi kwenda pamoja.
I think those they cannot go together.
Kwa hiyo ni lazima utembee na mtu ambaye ako na maono kama yako, ambaye ako na ndoto kama yako, ambaye ako na imani kama yako, ambaye ako na maombi kama yako.
You must work with someone that has a vision like yours, that has a dream like yours, that has faith like yours, that has a prayer like yours.
Leo mtu yeyote ambaye Amekuwa na maombi fulani, umekuwa na maono fulani, umekuwa na ndoto fulani, leo Yesu atakutimizia.
And today, Anyone that has such kind of prayer, if you have such kind of vision, if you have such kind of dream, today Jesus will fulfill for you.
Yesu atakutimizia.
Jesus will fulfill for you.
Yesu atakutimizia kwa jina la Yesu.
Jesus will fulfill for you. In the name of Jesus.
Sema ndio.
Say yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Say the name of Jesus.
Hatua ya tatu,
The third stage,
lazima utupe ama uondoe roho.
you must throw or take.
Sijui ninasemaje kwa Kiswahili. Kiswahili kina, yani lazima huwe na roho ya msamaha.
You must have forgiveness heart.
Kwa Kiingereza, you must throw the spirit of unforgiveness.
You must throw the spirit of unforgiveness.
Lazima uache, yani huwe na roho ya kusamehe watu.
You must have the spirit of forgiveness.
Let me tell you something. Leo ninaongea kwa upole, lakini utasaidika na utabarikiwa.
I was breaking lightly, but you help and be blessed.
Kama unanisikiliza utasaidika.
If you understand me,
Wacha nikwambie,
let me tell you,
kuna shida ambazo zikiwa ndani yako
there are problems when that dwell inside you, they can never get out.
haziwezi kutoka. Hata tukikuombea wawili, manabii wawili, kuna shida ambazo haziwezi kutoka
Even if we pray two prophets of us, there is a problem they'll never get out.
kama hauna roho ya kusamehe watu.
If you don't have the spirit of forgiveness.
Sijui kama ninaongea na mtu.
Do you understand me?
Ukinielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Ukinielewa sema amina.
If you understand me, say amen.
Kuna shida ambazo hata tukikuombea hazitaweza kukuachilia mpaka uwe na roho ya kuwasamehe watu.
There are problems. Even if we pray for you, they will never leave you at all until you have the spirit of forgiveness.
Kuna watu wako hapa wako na magonjwa, wanaumwa na mgongo, tumbo, kifua, kichwa, pressure, sukari, asma.
There are people who have sickness here. They are sick on their backbone, stomach, chest, head, pressure, diabetes, asthma.
Wengine hawajapata kazi.
Others have never been employed.
Haimaanishi kwamba Mungu hajasikia maombi yako.
It doesn't mean that God has not heard their prayer.
Mungu amesikia maombi yako, lakini moyo wako umewabeba watu.
God has heard their prayer. But your heart carries people.
Moyo wako hauna nafasi ya kuwasamehe watu.
Your heart has no position to forgive people.
Msamaha huwa inaruhusu Mungu kuingia.
Forgiveness allow God to enter.
Wacha nikuonyeshe kwa mfano.
Let me show you an example.
Angalia hapa.
Look here. Look.
Ninakufundisha mafundisho, tunaenda pole pole.
I'm teaching.
Sema amina.
We're going slowly. Say amen.
Angalia hapa. Hii ni mafuta au haya ni mafuta?
This is an oil.
The blood of judgment.
Damu.
Sasa wakati ya mafuta yamejaa kwenye hii chupa, hamna nafasi yoyote,
While this anointing, they're full of it. There's no any space.
hauwezi kuweka kitu kingine ndani.
You cannot put anything inside it.
Wangapi wananielewa?
Amen. Do you understand me?
Kama mafuta yamejaa kwenye hii chupa kabisa, hauwezi kuongeza kitu kingine ndani.
If the oils are being full, you cannot add anything inside it.
Kwa sababu gani? Kwa sababu yamejaa kwenye chupa.
In which way? Because it's full inside it.
Wangapi wananielewa kile ninasema?
How many understand what I'm saying?
Sasa kitu kinachofanyika hapa, wakati mtu, moyo wa mtu ni kama chupa hii, moyo wa mwanadamu ni kama chupa hii, na wakati moyo wako umewabeba watu waliokukosea, watu waliokukosea mwaka 2010, watu waliokukosea mwaka wa 2017, miaka ya zamani, mtu aliyekukosea na bado unamweka kwenye roho yako, ukasema huyo siwezi nikamsamehe, siwezi nikamsamehe, yule mtu alinikosea sana, yule mtu alinikwaza, yule mtu aliniumiza,
What is happening is this. Well, the heart of someone's like this bottle. The heart of a human is like this. When your heart has carried the people have hurt you from 2001. People have hurt you 2007. A long year past, the one who have, and you want to put inside your heart and say, I cannot forgive them. I cannot forgive them. That one hurt me, had disappointed me. That someone hurted me. I can never forget him.
siwezi kumsamehe. Kitu kinafanyika,
What happened?
moyo wako unajaa
Your heart is full of it.
kwa sababu umewabeba watu kwa mwenye moyo wako.
Because you carry people inside your heart.
Sasa wakati Mungu anaingia, anabisha kwenye mlango wa moyo wako, anataka kuingia ndani ili akusaidie, ili angoe magugu, magugu angoe, anapata kumejaa.
The moment God enters, holding or knocking in your heart, you want in enter inside so that he can help you. So that to uproot and see. To uproot. He find it full of it.
Kwa hiyo Mungu anasikia ombi lako, lakini akitaka kuingia ndani ya moyo wako anapata kumejaa, hamna nafasi ya kuingia, hawezi akaingia, maana ndani yako kuna watu waliokukosea, ndani yako kuna roho ya chuki, ndani yako kuna madharau, ndani yako kuna kiburi, ndani yako kuna roho ya kutosamehe watu.
So God heard your prayer. When he want to enter in your heart, he found it is full. There is no space to enter. He can never enter. Because inside you, there are people that disappointed you. Inside you, the spirit of hatred. Inside you, there is inside you, there is pride. Inside you, there is a spirit of unforgiveness.
Mtu mmoja sema Yesu tusaidie.
Lord Jesus, help us.
Kwa hiyo ndio maana unaona watu wako makanisani wanaomba, wanaombewa na wanatabiriwa, ila hawasaidiki.
That's what we find people in church. They are praying and be prayed and be prophesied, but they not be helped.
Maana Biblia inasema kwenye ombi lile la toba, na utusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamehe wanaotukosea.
Because the word of God says that prayer and forgive us our sins as we forgive those.
Sasa wewe unalia wakati unaomba makata maya, Mungu nisaidie, oh nikumbuke, oh Bwana nibariki, Jehova nisaidie, niinue, nisamee.
Now you are crying, God help me, remember me, Lord bless me, oh God lift me, forgive me.
Oh, umewasamehe.
How many of you forgive them?
Msalimie mtu muulize, umewasamehe waliokukosea?
How many of you forgive those who have?
Mwangalie tu uso vile anakaa tu kwenye uso, unajua yule mtu amebeba watu zaidi ya 10.
You know that they carry more than 10 people.
Sema ndio, sema ndio, sema ndio.
Say yes, yes, yes.
Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Clap a good clap, Jesus Christ.
Wakati unamwambia Mungu akusamehe na haujamsamehe jirani yako aliyekukosea, ina maana kwamba wewe ni mnafiki na Mungu hawezi kukujibu maombi yako.
They want to say, Jesus, forgive me. But you have not forgive your neighbor. The one. It means that you are hypocrite. And God can never answer your prayer.
Ukitaka Mungu akuonee wema machoni pake, lazima wasamehe waliokukosea.
If you want God to look before his eye, you must forgive those hurt you.
Na I can assure you,
Na kuhakikishia,
huwezi kuponywa na Mungu kama kuna watu hujawasamehe.
you cannot be healed with God if there are people you have not forgive them.
Hiyo ni ukweli kabisa.
That is the truth.
Hawezi kupokea baraka fulani
You cannot receive such a blessing
ukiwa na watu hujawasamehe.
while you are carrying people in your heart.
Wengine wenu wiki nzima tumetabiria watu, tumeombea watu baraka, lakini hamna kitu chochote umepokea, kwa sababu ndani ya moyo wako umefungwa na kufuli.
Other of you, and the whole week you are prophesying to people. You are praying for people blessing. There is nothing that you have received. Because inside your heart, you are bound with a padlock.
Maana kuna watu umewabeba, kuna watu unahisi uchungu kwa ajili yao.
Because there are people you have carried them inside. There are people that feel hurt.
Wangapi wanasema Yesu tusaidie kuelewa?
Lord Jesus, help us.
Yesu anasema Yesu nisaidie, nisaidie kuwasamehe watu.
Jesus, help me. Help me to forgive people.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri.
Clap a good clap for Jesus.
Sipendi ya makofi kabisa.
I don't love that clap at all.
Nasema pigia Yesu makofi.
Clap a good clap for Jesus.
Namba 4 ama hatua ya 4,
Number 4. Fourth stage.
don't oversimplify love. Yani upendo usije ukaushusha au ukauchukulia kwa mzaha.
Don't take love for granted.
Upendo.
Love.
Biblia inauliza hivi. Biblia inauliza hivi.
The word of God says, the word of God says,
Utawezaje kupenda Mungu ambaye hujawahi kumwona kwa macho?
how will you be able to love God that you have never seen by your naked eyes?
Utawezaje kupenda Mungu ambaye hujawahi kumwona kwa macho yako na unamchukia jirani yako unayemwona kwa macho ya nyama?
How are you able to love God that you have never seen by your own eye? And you hate your neighbor that you see by flesh eye.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni Biblia.
That's the Bible.
Utasemaje kwamba unapenda Mungu hujawahi kumwona, lakini unamchukia jirani unayemuona?
I will say you love God that you never saw him. And you hate your neighbor that you see with your own.
Haiwezekani.
It is impossible.
Iwapo utabarikiwa na Mungu, iwapo Mungu atakuwa rafiki yako, iwapo Mungu atatembea pamoja na wewe, lazima utapenda watu wengine.
If be blessed with God, the moment God to be your friend, God will walk with you. You must love others.
Lazima utampenda yule mtu.
You must love the one.
Salimia mtu, mwambie nitakupenda. Wewe mwambie mtakupenda kwa upendo wa Yesu Kristo.
Reach your neighbor that will love you. Say, I will love you. The love of God.
Sema amina.
Amen.
Shangilia Bwana Yesu.
Shout Jesus. Amen.
Na hivi vitu ninaongea hapa
And the thing that I'm speaking here,
ndivyo vinazuia Wakristo kusaidika.
that's resist Christian to be helped.
Maana tumeenda kwa vitu vikubwa kama unabii, tukaenda vitu vya kusema fire.
Because we have gone for further I will say motto.
Sawa, tutasema hiyo hata saa hizi.
We'll say that even now.
Lakini kweli umemsamehe aliyekukosea?
But have you ever forgive the one that you see?
Hebu simama kwa haraka, simama. Kuna watu wanasinzia, kuna watu, nyosha mikono juu, sema ndio, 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 ndio.
There are people say yes, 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 yes.
Pigia Yesu vigelegele na makofi.
Clap a good clap for Jesus.
Haya, naomba kae chini.
May you sit.
Sasa makanisa ya kinabii shida yake ni hiyo.
The prophetic charge is this.
Tumewazoesha unabii peke yake.
We have only you used to give you prophecy.
Na mtu asipotabiri watu wanaanza kulala.
Everyone don't people begin to sleep because they have fire.
Maana wamezoea moto, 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 fire for fire, fire for fire, fire for fire. Sasa wakati tunafundisha unasikia aya ya leo kuna bwesha aje.
While we are teaching, you feel today there is terrifying. Hallelujah.
Lakini sasa leo nimeamua nikusaidie.
Today I've decided to help you. Amen.
Nitakutabiria, lakini lazima nikutoe password inayokuzuilia.
I'll prophesy. I will take out the password that resisting you, resisting you to enter your blessing.
Inakuzuia kuingia kwenye baraka zako. Are you getting me somebody?
Unanisikia wewe?
Sema ndio.
Sema yes.
Hallelujah.
Amen.
Maana nimekuja nikagundua kuna wengi tunawatabiria lakini hawaelewi.
Because I've come to recognize there are people who are prophesying but don't understand.
Hawaelewi unabii inafanya kazi vipi.
They don't understand how prophecy works.
Hawaelewi ni nini kinachofanyika.
They don't understand what is happening.
Kwa hiyo nikaona ni heri nikusaidie leo kuelewa ili ukibarikiwa upokee permanent miracle.
I better I help you to understand when you be blessed to receive
Pokea muujiza wa kudumu kwa maisha yako.
Receive permanent miracle.
Sema yeah, yeah, yeah.
Yeah, yeah, yeah.
It shall be permanent.
It shall be
Shall be permanent.
what?
What the Lord has done for me.
It shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent.
Hey! Itakuwa ya milele.
Oh,
Itakuwa ya milele. Yale Mungu amefanya yatakuwa ya milele. Hey!
itakuwa
Yatakuwa ya milele. Yale Mungu amefanya yatakuwa ya milele. Yatakuwa ya milele.
milele.
Yatakuwa ya milele.
Oh,
Yale Mungu amefanya yatakuwa ya milele.
hey,
Hey!
yatakuwa milele.
Mikono juu.
Yatakuwa milele.
Hey!
Yale Mungu amefanya yatakuwa milele.
Nasema it shall be permanent.
Permanent.
It shall be permanent.
Oh,
What the Lord has done for me, it shall be permanent. Sing it. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Amen.
amen.
Hatua ya tano kwa haraka.
The fifth stage, we are going to need the fire of international fire.
Tunaenda kuwasha moto wa kimataifa hapa. Are you hearing me, somebody? Kuna wale wanaona kama tumeanza kwa kuboesha, lakini mwisho leo ni lazima shetani ainue mikono aseme nimekubali kushindwa.
Yes. There are people see that at the end, the devil must raise hand. I've agreed.
Sema ndio.
Say yes.
Create a thought word connection. Ama tengeneza
Create a thought.
word connection. Yani kuwa na neno
Create a thought word
ambalo litakuungamanisha na kile unataka.
that will connect you or what you want.
Are you hearing me?
Do you understand me?
Kuwa na neno ambalo litakuungamanisha na ombi lako.
Have word that will connect with your prayer.
Kwa mfano, uko hapo unatafuta anaitwaje?
For example,
Unatafuta a partner.
you're here, your mwenzi. Yeah, you're like a fiance.
Unatafuta mtu wa kukuoa au kuoa. Sema amina. Are you hearing me?
Do you understand me?
Au ni makosa hiyo?
Is it right?
Sasa lazima uwe na neno ndani yako ambalo litakudrive, litakupeleka kwa yule mtu mwenye unamtafuta.
You must have a word inside you that will push you, will direct the one that you're seeking for.
Uko hapo unatafuta kuajiriwa kazi, lazima uwe na neno litakalo kuelekeza kwenye kazi unayotaka.
You are here to, you want to be employed. You must have a word that will direct you to the work that you want.
Uko hapo unatafuta pesa ya kufanya biashara,
You are here, you're searching for a place to do a business.
lazima uwe na neno litakalo kubeba likuelekeze kwenye milango ya pesa.
You must have a word that will carry you, to direct you to the doors of money.
Are you still hearing me?
Bado unanisikiza?
Kwa mfano, nikakwambia siku ya kwanza, utajiri ni roho.
For example, I pray for you for the spirit, wealth is rich, richness is spirit.
Utajiri ni roho. Umaskini ni roho.
Poverty is spirit.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtu asipokuwa na neno linalobeba roho wa utajiri, ina maana kwamba hawezi akawa tajiri kwa maisha yake.
When one does not possess the word that carry the spirit of wealth, it means he can never be rich all the day of his life.
Ili mtu ajenge ghorofa,
So that someone can build tower, carry it inside for a long time.
hiyo ghorofa huwa anaibeba miaka mingi ndani yake. Ndio akipata hela anasema fundi njoo hapa, pima hapa, chora hapa, leta hivi, leta.
Even if you contractor, draw it there, do that this.
Yaani yule mtu anakuwa na neno linalobeba maono yake.
The one has a word that carry and that vision that he possessed.
Ayogereme samare.
Unanisikiliza?
Leo Yesu atakupatia neno litakalobeba maono yako na litakufanikisha.
Today, Jesus will give you a word that will carry your vision, that will prosper you.
Ah, sijasikia mtu ananielewa.
Do you understand me?
Nasema neno litabeba maono yako na litakufanikisha kwa jina la Yesu.
A word will carry your vision that will make you to prosper. In the name of Jesus.
Are you hearing me?
Unasikiza?
Kuna mtu anasema ni lazima niendeshe Prado.
There's someone will say, I must drive a Prado. Hey, why are you walking by foot?
Kwa nini unatembea kwa miguu? Maana ninaona Prado inakuja.
Because the Prado is coming.
Kwa nini unaishi kwa nyumba ya chumba kimoja?
Oh, where living one room?
Kwa sababu ninataka kujenga nyumba ya vyumba 12.
Because I want to build an house, 12 rooms.
Sema amina. Kwa nini hujaolewa? Kwa sababu ninamngojea mzungu kutoka ng'ambo.
Why not married? I'm waiting for a wife from abroad.
Kwa nini hujaoa?
No, no, no.
Kwa sababu ninamngojea binti fulani ambaye Yesu amenimtuma kwa ajili yangu.
I want such lady that just sent for me.
Yaani uko na neno linabeba kile kipo katika moyo wako.
You have a word that carry that inside your heart. Amen.
Kuna watu hapa nikikuita hapa nikuulize unataka Mungu akufanyie nini?
There are people call you. What do you want God to do for you?
Unaanza kundua.
You are starting more in dilemma.
Hey, ninunue gari au nijenge au nitafute.
Am I building?
Yaani hauna uhakika ni nini unataka.
You have no assurance what you want.
Ukitaka kujua mtu anaelewa ni nini anataka Mungu afanye.
If you want to understand what you want God to do, even if you wake up at the night, what do you want?
Hata ukimwamsha usiku wa manane, unataka nini? Anasema nataka V8.
I want.
Nataka V8, hata hajafungua macho, ametoka kwa usingizi tu, anasema nataka V8.
And even know what? I want V8.
Maana ana maono.
He had a vision.
Ndani yake kuna maono na ndani yake kuna neno linalobeba vision yake.
Inside him there is a vision. And inside there is a word that carries vision.
Sema ndio.
Ndio!
Wakati unaomba, Biblia inasema watu wangu
The moment you're praying, the word of God, they are my people.
wameomba lakini hawajapokea.
They prayed. They have not received yet.
Wanaomba lakini hawapokei kwa sababu hawajui jinsi ya kuomba.
They are praying but not received because they don't know how to pray.
Are you getting me?
Unanisikiza?
Unaweza kuja hapa ukaingia makata masoko talima yele manoya nakataya.
You may come and enter. Yeah.
Sawa, unaomba, lakini
It's okay, you're praying. But
vile unavyoomba ndivyo inatakikana kuomba.
the way you're praying is the right way of praying.
Watu wangu wanaomba lakini hawapokei kwa sababu hawajui jinsi ya kuomba.
My people are praying, but not receiving because they don't know how to pray.
Maombi yako na siri.
You are praying, hey, let me go to preach
Wacha nikahubiri Kenya wananielewa sasa. Nasema maombi yako na siri.
Your prayer,
Nisikie mtu ananielewa. Nasema maombi yako na siri.
your power,
Maombi yako na jinsi yanatakikana kufanyika.
your prayer, the way rules how to pray.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
Listen, I tell you one thing.
Nataka tukimaliza mafundisho haya, hautang'ang'ana, hauta struggle.
You want after I finish these teachings, you'll not struggle.
Utapokea muujiza wako moja kwa moja.
You receive your miracle direct because I want to help you.
Maana nataka kukusaidia vile utakavyosikia Mungu akiongea na maisha yako.
How God will speak with your life.
Utapata majibu ya maisha yako.
You receive answer of your life.
Hallelujah.
Amen.
Maombi yako na siri.
Prayer's secret.
Wakati unaomba, jambo la kwanza
The moment you're praying, the first thing
lazima
you must
umsifu Mungu
you praise God
kwa kutangaza ukuu wake.
by declaring His glory.
You are not hearing me, somebody.
He is mighty. Amen.
You are not hearing me, somebody. Wakati unaomba,
The moment you're praying,
kabla, wacha nikwambie, kuomba sio kutoa sauti.
let me tell you, praying is not releasing out your voice.
Kuomba sio kushout. Makayana, unaweza ukashout lakini for nothing.
Praying, you may shout, but nothing you're speaking.
Hamna kitu unaongea. Sikia.
Listen.
Hallelujah.
Amen.
Kuongea ni kufanya anayekusikiliza akuelewe na apeane majibu ya kile unaitisha.
To speak is to make the one to understand you and to give what you have demand.
You are not hearing me, somebody.
Hujanisikiza bado.
Haujanisikia, haujanisikia.
You have not heard me.
Ungekuwa unanisikia ungesema amina kubwa.
If you have heard, you'll say amen.
Ungesema amina kubwa kuliko hapa.
You'll say amen.
Kuomba sio kutoa sauti kubwa.
Praying is not giving loud voice.
Wakati mtu anaomba, na ndio nikakusema Biblia inasema watu wangu wanaomba na hawapokei kwa sababu hawajui jinsi ya kuomba.
While someone is praying, that what my people are praying, they are not receiving because they don't know how to pray.
Maana sisi tumeingia, tumezaliwa tukajikuta kwa kizazi cha kuongea na ndimi.
We have entered and we find ourselves in the generation thinking, yeah,
Parabasakata ila manos ikete pereka ila baza pakatama. Sawa, you are praying,
it's okay. Unaomba.
but maombi yako yameleta mabadiliko.
As your prayer brought the result, as it brought there any answer.
Maombi yako yameleta majibu yoyote. That is why Wakristo wanachoka haraka, maana wanaomba muda mrefu lakini hawajaona chochote kibadilika.
Ndio maana many Christian tired early. They are praying long time. Don't see anything change.
Yaani maombi yao haibadilishi chochote.
Their prayer not change anything.
Kwa hiyo baada ya miaka mitatu wanasema Mungu hayuko.
After 3 years, God is not there at all.
Nimefunga na kuomba siku 40 nikiomba Mungu, lakini sijaona mabadiliko.
I fast and pray 40 days praying to God. I've never saw change.
Maana watu hawajui jinsi ya kuomba.
Because they don't know how to pray. Yes.
Hiyo inaitwa mafundisho.
Yes.
Sema amina.
Say amen.
Nimesema ukiomba, number 1,
I say when you pray, namba moja,
tangaza ukuu wa Mungu.
declare the might of God before you We say, God, forget about thanksgiving.
Kabla hujamwambia Mungu nakushukuru. Wachana na kushukuru. Oh, wengine yani unaongelesha Mungu kama ndugu yako
You speak with God like your relative
au shosho ama bibi.
or your grandmother.
Unaamka tu hata hujanawa macho, hujanawa uso na ninataka magari matatu.
You wake up, you have never. I want 3 cars.
Hala. Sema amina.
Say amen.
Wewe wacha kumzoea Mungu, mtu wa Mungu.
No.
Cha kwanza, tangaza ukuu wa Mungu.
The first thing, declare the might of God.
Milima na mito
Mountains and rivers
na wanyama wa porini na wanadamu wote na wafalme na viongozi na dhahabu na fedha, zote ni zako.
and wild animals and all humans and all kings and all leaders and gold and money, all belongs to you. Oh yes, that is the first point.
Hiyo ni pointi ya kwanza. Mungu anaanza kufanya fanya hivi.
God is okay.
Kweli huyu mtoto ninamsikia, namuelewa.
These I'm understanding him. I understand him.
Namuelewa huyu. Kama sio kwa uwezo wako, sisi wanadamu tungetoka wapi?
Not by your mouth. Where?
Kama sio wewe, kwa neno la kinywa chako uhai ukapatikana ndani yetu, sisi tungetoka wapi?
If not you, we faith by your mouth. Life found inside. Where will us found?
Wewe una uwezo mkubwa, wewe una nguvu, una uwezo wa kubadilisha mambo kwa sekunde moja.
You have mighty power. You have power. You have might to change things by second.
Mungu anafanya fanya hivi, anasema
God is here. Okay. Oh yeah.
nina nakuelewa, endelea.
I'm understanding you. Continue.
Endelea, endelea, endelea.
Continue.
Yaani come on, come on, come on. Amen.
Amen.
Hatua ya pili ya maombi baada ya kutangaza ukuu wa Mungu,
The second stage of declaring the might of God.
unaanza kumwabudu Mungu, kumwabudu.
You start worshiping God.
Hatua ya pili ni kuabudu. Ya kwanza tangaza ukuu wa Mungu.
The second, declaring the might of God.
Ya pili kumwabudu Mungu.
The second step to worshiping God.
Tumeacha mabiashara zetu tukafunga.
We have finished our business. We have clothed them.
Tumeacha manyumba zetu tumetoka tumeingia hapa.
We have come and here.
Tumebeba watoto wetu na wazee wetu na wame wetu na wake zetu tumekuja hapa kwa ajili ya kuliinua jina lako.
We have carried our children, our old and our wives have come here for you. Only to glorify your name.
Bwana, pokea sifa.
Father, receive praise.
Mungu uinuliwe.
God be glorified.
Pokea manukato ya sifa zetu.
Receive anointing of our heart is desperate to you.
Moyo yetu ina shauku. Mioyo yetu inakutumainia.
Our heart is full of hope.
Mioyo yetu ina shukrani.
Our heart of thanksgiving.
Sifa hizi zote ni zako.
This praise belongs to you.
Mungu anasema nakusikia.
God is saying, yeah, I'm hearing you.
Yes, I can hear you.
Nakusikia sasa.
Endelea, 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 endelea.
Continue, continue.
Maombi namba 3.
Number 3 prayer.
Baada ya kushukuru Mungu, baada ya kufanya nini?
After worship.
Kuabudu,
After worship God.
ni kuambia Mungu
To tell God
kuhusu hitaji lako.
concerning your requirement, your petition or requirement or prayer point.
Hitaji lako. Hitaji lako. Unarudi kwa ile pointi ya kwanza au ya pili, unamwambia kwa sababu uliumba milima kwa uwezo wa kinywa chako, ukaumba maji, mito na wanyama porini kwa neno la kinywa chako, ninaamini ya kwamba leo kwa neno la kinywa chako utaumba muujiza wangu.
You go to. Because you created mountains, you're mighty with your mouth, and created rivers and all what by your word of your mouth. I believe that today, by the word of your mouth, I will receive my miracle.
Kwa neno la kinywa chako utaumba baraka zangu.
The word of your give me my yeah, by the word of your mouth, my life will change.
Kwa neno la kinywa chako maisha yangu yatabadilika na sitoki mahali hapa kama vile mbingu zilivyo.
I'll never get out of here. The way heaven is like, if you have not blessed me, I'll never get out of here.
Kama haujanibariki sitoki hapa kama haujanikumbuka.
You have not remembered me.
Mungu anasikia yale ile insha umeandika.
Lord, I said, the word you have right.
Anasema lazima wewe nimbariki.
I must bless you.
Lazima wewe nimbariki.
I must bless you.
Maombi yako yana sense, yani maombi yako yanaguza moyo wa Mungu.
Your prayer touched the heart of God.
Na hatua ya ngapi?
4.
Ya nne ya mwisho, kushukuru Mungu.
The last, to give thanks to God.
Baba, nakushukuru
Father, give thanks to you
kwa haya magari 10 umenipatia.
for these 10 cars that have given out to me.
Baba, nakushukuru kwa gorofa hii umenipatia yangu.
Father, give thanks to you for these apartments that have given to you.
Ona, si eti kwamba una gorofa.
Not that you have that apartment.
Saa hiyo hata hauna gari, unatembea na miguu.
If you don't have, you're walking by foot.
Lakini unamwambia Bwana, nakushukuru kwa magari matatu umenipatia.
Thank you for the car that have given to me.
Oh, nakushukuru Bwana kwa watoto umenipatia.
I give thanks for children that have given unto me.
Nakushukuru kwa mume mzuri.
I give thanks for good wife, for this wife.
Nakushukuru kwa mke huyu. Nakushukuru kwa biashara hii.
I give thanks for this business.
Nakushukuru kwa milango mikubwa umenipatia ya kufanikiwa.
I give thanks for the great windows that have given to success.
Oh, nakushukuru Bwana kwa kujibu maombi yangu.
I give thanks, O Lord, answering my prayer. All right.
Wakati unaomba watu wanakuangalia, ati anasema magari matatu.
While we are praying, God is saying 3 guys.
Sasa hizo wewe hata hujawahi nunua pikipiki Toyo.
Now you have never buy even a Toyo.
Hujawahi nunua Toyo yenyewe na unasema nakushukuru kwa magari matatu.
You have never bought a bike. And they give thank God for 3 cars.
Watu wanaoelewa kuomba, watu wanaoelewa kupunguza moyo wa Mungu.
People don't know how to know People who understand to touch the heart of God.
Biblia inasema hivi, imani, imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
The word of God says, faith, it is the thing that are not seen.
Na kushukuru kwa magari 10, na kushukuru kwa gorofa haijaonekana, lakini ni imani hiyo.
I give thanks for 10 cars. I give thanks for it. It has not been seen by the faith is you have began and declared God by your power and your you created mountain and it happened.
Uko na uwezo, yani ulianza kwa kumwambia Mungu kwa uwezo wako uliumba mito, ukaumba milima na ikafanyika. Ukarudi ukamwambia Mungu dhahabu na fedha ni zako.
And it comes and gold and money belongs to you.
Kwa hiyo hii point ya kushukuru unamwambia kwamba Mungu, kwa sababu dhahabu na fedha ni zako, ninakushukuru kwa sababu umeshaziachilia kwangu.
The point of giving thanks, telling God, because gold and money belongs to you. I give thanks, you have already released it unto me.
Nakushukuru kwa sababu umeachilia tayari kwangu.
I thank you, have already released it unto me. You already released in my family.
Umeziachilia katika familia yangu, umeziachilia katika boma yangu.
You have released in my family.
Dhahabu na fedha ni zako.
Gold and money belongs to you.
Kwa hiyo kwa neno la kinywa chako nimepokea fedha, nimepokea dhahabu, nimepokea magari, nimepokea kazi.
By the word of your mouth, I receive money. I receive gold. I receive cars. I receive work.
Mungu anafanya fanya hivi, anasema
God is doing like this. Yes.
leo siwezi nikajificha, leo ni lazima nibarikiwe.
Today I cannot hide. I must bless.
Huyu mtu amejua siri zangu.
This know my secrets. Oh yes.
Mwenye aliandika Biblia akasema watu wangu wanaomba lakini hawapokei.
My people, they're praying. They're not receiving it.
Si ati kwamba Mungu hataki kuwapatia, because hawajui kuomba.
It's not because we want to give unto them. They don't know how to pray.
Sasa maombi yako na jinsi ya kufanyika ama vile inastahili kufanyika.
Your prayer the way it's supposed to be done.
Fuata hicho nimekufundisha.
Follow what I taught you.
Point ya mwisho hapa. Hatua ya ngapi hapa? Kimalizia.
The sixth step.
Persevere in faith. Kuwa na moyo usiochoka.
Persevere in faith.
Kama mwaka wakati ulikuwa unavuka mwaka wa 2021, kama ulimwambia Mungu mwaka huu ni lazima nitanunua gari.
You're overcoming in 2021. If you told God, this year, it is must I must buy a car.
Sasa corona ikaingia katikati, uchumi ukadhoofika, ukaharibika.
Corona has entered, intervene it. Your economy.
Usibadilishe yale maombi kwa sababu ati unaona tayari mwaka umeisha.
Never change those prayers because you have seen that the years end.
Anasema, jamani, nilikuwa natarajia mwaka uwe mzuri lakini tayari ni mwezi wa 6 na hata wacha hiyo gari tayari nimeshindwa kulipia watoto school fees, ada ya shule.
You see, I'm expecting this year to be good year. Until now it is forget about that. I will fail to pay rent.
Sasa Mungu ninaomba nibadilishe, wacha ninunue mwaka wa 2023.
Change, let me buy on 2003.
Utakuwa umejikosea mwenyewe.
You mislead yourself.
Maombi yako yasibadilishwe na chochote.
Your prayer let be misdirected with it.
Hata unapoangalia unaona kuna giza, unaona kuna matumaini kabisa, bado unamwambia Bwana, mwaka huu ni lazima nitanunua gari, mwaka huu ni lazima nifungue biashara, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu iweje ni lazima nifike kule ninaenda.
Even if you see there's darkness, if there is no hope at all, you must say, Lord, this year, I must buy. This year I must open my business. This year, I must reach where I'm going.
Mtu wa imani yako wapi? Sema ndio.
Say yes.
Persevere in faith. Wakati ulikuwa unafanya hilo ombi au kufanya kwa sababu ulitaka kuomba hivyo, imani ilikusababisha ukafanya ombi kama hilo.
Believe katika imani. When pray, you don't want to pray in that way. Faith forces you to do pray like that.
Kwa hiyo maana imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
So faith is the thing that has not seen.
Hata wakati hakuna matumaini, Mungu atasababisha hilo jambo lifanyike.
Even the moment there is no hope, God will do that thing to happen.
Kuna watu wananielewa.
People understand me here.
Kuna mahali nilienda nikafundisha, nikaona watu, nikifundisha watu wanalia machozi, maana wanapokea kile ninaongea.
The moment of teaching, many people are crying because they are receiving what I'm giving.
Kama unapokea maneno ninaongea, sema amina.
If you're receiving, say amen.
Hallelujah.
Amen.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
Paulo akawaambia, ulianza na roho, ulianza na roho, ukamalizia na mwili kwa nini?
Paul told them, you begin with spirit. In spirit, spirit. You finish with the flesh. Why?
Mlianza na roho, mlianza na roho, mkamalizia na mwili kwa nini?
You begin with the flesh. You finish flesh.
Waimbaji wako wapi?
Where are the singers?
Mlianza na roho, mlianza na roho, mkamalizia na
Mlianza na mwili kwa nini?
mkamalizia na mwili kwa nini? Mlianza na roho, mlianza na roho,
Mkamalizia
na mwili kwa nini? Haya, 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 haya.
Yes.
Ninatangaza tamalizia ndani ya roho.
I decree you spirit.
Ninatangaza tamalizia kwa roho.
I decree you finish with the spirit.
Ah! Angalia watu wamekaa chini.
Look, people are sitting down.
Utamalizia kwa roho.
You end with spirit.
Haya, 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 haya.
Yes. Yes.
Nasema utamalizia kwa Roho Mtakatifu.
I say end by spirit. Holy Spirit.
Hata kama Maisha yalibadilika.
Even Your life will change.
Hata kama matumaini hayapo, utamalizia vizuri, utamalizia vyema. Sema nitamalizia vyema.
I will finish in good way.
Oh yes.
Wangapi tuko pamoja?
How many were together?
Ulianza na imani na matumaini, lakini katikati ya safari mambo yakabadilika, mambo yakabadilika, matumaini yakaisha.
You begin with faith and hope. At the midst of the journey, things turn. Things turned. Your hope loosed.
Leo ninatoa neno la kinabii juu yako.
Today I come word.
Yesu atakusaidia kumalizia kwa maono yako.
Jesus will help you to finish your vision.
Yesu atakusaidia kumalizia kwa maono yako.
Jesus will help you to finish your vision.
Sema yeah.
Yeah.
Powerful.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Oh yes.
Mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, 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 kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
kwake Yesu nasimama.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Oh, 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 oh. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Oh. Hatua ya mwisho.
Oh yes.
The last step.
Naomba ukae. Hatua ya mwisho.
Sit down.
Haya, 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 haya. Ninaona matajiri hapa kwa ibada hii.
Hey.
Ninaona
Yes.
wacha nitabirie mama wa mchungaji pia anaweza kupokea.
Let me.
Nasema ninaona matajiri hapa.
I receive in the name of Jesus.
I see
Bado ninapenda pande hii. Naona matajiri mahali hapa.
rich people here. Yeah.
Unaona tofauti? Hao wamesimama lakini huko wamekaa.
Yes, I see rich people in this place.
Nasema ninaona matajiri mahali hapa.
I receive it.
Sema ndio.
Ndio. Power.
Oh yes.
Hey.
Haya, naomba ukae chini. Asante.
Sit down.
Mambo ya kiroho sio rahisi, mtu wa Mungu.
Spiritual things not easy, my friend.
Na sio kila mtu anayaelewa.
Not everyone understands it. Yes.
Sema amina.
Say amen.
Mambo ya kiroho huwezi kuyaelewa mpaka huwe katika roho.
Spiritual things, you cannot understand them until you be in the spirit. Yes.
Mambo ya roho huwezi kuyaelewa mpaka huwe ndani ya roho.
Spiritual things, you cannot understand them until in the spirit.
Roho anakusaidia kuelewa mambo ya kiroho.
Spirit to help you to understand spiritual things.
Mtu wa nyama na mwili hawezi kuelewa mambo ya kiroho.
The one of the flesh cannot understand the spiritual things. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hatua ya mwisho ya 7.
The last stage, 7.
Develop a heart of gratitude.
Jenga moyo wa shukurani.
Jenga moyo wa shukrani.
Great heart of
Nakupatia hatua 7 peke yake, hizi nimekupatia rahisi.
the very simple stage.
Jenga moyo wa shukrani.
Great gratitude heart.
Wakati mambo ni magumu zaidi,
Whenever things are very tough in your life, whenever you see you have come to an end, when you feel I cannot go at all, I've come to an end.
wakati unaona kabisa umefika mwisho ukingoni, yani siwezi nikaendelea zaidi, nimefika mwisho. Hapo unanyanyua mikono yako, namwambia ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana, ninashukuru Bwana,
There, you raise your hands up and say,
Shukuru Bwana,
nashukuru Bwana. Hey!
nashukuru Bwana,
Wakati umechoka, wakati watu wamekudharau,
Nashukuru. People of this you.
nashukuru Bwana.
Hey,
Oh yes.
wachawi wanasema huyo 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 hawezi kuendelea tena, tumemalizana na yeye leo.
witchcraft saying, that one, he cannot move at all. You have finished with him today. They're expecting you to reach an end.
Wakitarajia ufike mwisho, unasema ninashukuru Bwana. Ai!
Nashukuru Bwana, ninashukuru Bwana,
Oh,
Oh!
nashukuru Bwana.
Unasema usinisahau Bwana. Hey!
Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana, usinisahau Bwana.
Mimi usinisahau, naomba wamenizingira wote, naomba usinisahau Bwana. Hey!
Usinisahau Bwana, usinisahau Bwana.
Naomba Hata kama nimechoka mimi, usinisahau Bwana.
Oh.
Hey, hey.
Usinisahau
Watu wa imani wako wapi? Aha.
Usinisahau Bwana.
Nilikuwa nimefika mwisho, naomba
Usinisahau
Bwana wa Mungu, Bwana wa mabwana,
Usinisahau Usinisahau Bwana.
Yes.
Hey, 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 hey.
Yes. Yes.
Nyosha mkono, sema ni sawa, tutamalizia vyema.
It is our. We will finish it wise. Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Are we together, people of God?
Jenga moyo wa shukrani.
Great heart, gratitude heart.
Wakati wachawi na wazinzi wanarukaruka, wanasema tunashangilia tumefunga maisha yake, tunashangilia tumeua ndoa yake.
The moment wizard and they are celebrating, we have killed the band alive. We are celebrating we have killed a marriage.
Wachawi wakishangilia, na wewe unashangilia unasema ninakufurahia Mungu umetenda mema.
And the wish celebrating. And you. Ninakufurahia Mungu.
Sema amina.
Amen.
Jenga moyo wa shukurani ndani yako.
Build the heart of gratitude inside you.
Let me tell you.
Ngoja nikwambie.
Shukurani haitoki ndani ya mtu kwa sababu kuna matunda yameonekana.
Thanksgiving is not inside of someone because there is a fruit that has been seen.
Shukurani inajengwa au inatoka ndani ya moyo wa mtu kwa sababu ana imani inayomsaidia kuona kesho yake.
Thanksgiving, it comes inside from someone because he has faith that help him to see his future. Amen. Yes. Hey.
Hai.
Hey.
Ninaisha nguvu maana mshangilii kabisa.
Oh.
Nasema hivi.
I'm saying like this.
Yaani mtu anapeana shukurani sio kwa sababu ameona muujiza kwa macho, bali kwa sababu ana imani inayomhakikishia kwamba ataweza.
Someone give thanks not because I've seen miracle by faith. Because he has faith that give him assurance that will conquer.
Hata kama kuna ugumu ataweza, hata maadui wapinge ataweza.
Even if there is difficulty, he will be able. Even if the enemies are risen, they will be able to overcome them.
Yes. Hallelujah.
Amen.